Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watukufu Waislamu, nianze kwa kutambua itifaki ya uongozi ambao upo mbele yangu. Mwalimu mkuu wa madrasa yetu hii, katibu, kamati ya wazee zetu madrasa ya Takrima kutoka Dar es Salaam ambao ni wageni wetu, lakini na madrasa nyingine, waalikwa wote ambao mmehudhuria, mabibi na mabwana, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi kwa mara nyingine. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa uwezo wake ametujalia usiku wa leo tumekuwa pamoja katika kusanyiko hili lenye lengo la kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunamshukuru yeye kwa kutupa zawadi ya afya njema ambayo ndiyo imetufanya hadi muda huu tuwe salama katika maeneo haya. Shukrani zangu za pili ziende kwa uongozi wa madrasa na Waislamu wote ambao wanahusika na shughuli hii iliyotukusanyisha hapa leo. Nasema ziende kwao kwa sababu nafasi ambayo wamenipa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ni nafasi kubwa ambayo wangeweza kumchagua mtu mwingine yote, lakini wameona basi mimi natosha kwa usiku wa leo kuwa sehemu ya kusanyiko hili. Ndiyo sababu kubwa iliyonifanya niwashukuru, kwa sababu tunaambiwa anayepewa basi anapaswa kushukuru kwa kile alichopewa bila kujali ukubwa au udogo wa kitu chenyewe.
Aswali Bwana Mtume.
Nasema asante sana, Mungu aendelee kuwabariki na watie nguvu, muendelee kushirikiana na kushikamana kwa pamoja katika lengo lile lile la kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu mtukufu, lakini na kuendelea kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, mabibi na mabwana ambao muko mbele yangu, mimi nimealikwa siku ya leo, si kwamba ni maalum sana, lakini katika lile ambalo katibu amelieleza la kuendeleza ushirikiano na mshikamano tulionao katika maeneo yetu, lakini na sisi wengine ambao Mungu ametujalia nafasi za kutawala katika maeneo yetu ya utawala pamoja na watu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu sana kwa niaba pia ya viongozi wenzangu kuendelea kusema tunawashukuru tena, tunawashukuru sana sana, na Mungu aendelee kukuza ushirikiano tulionao uendelee kudumu milele na milele. Lakini huu si kwa sababu ya sisi viongozi, itakuwa ni sehemu ya hotuba yangu kwa kuwaasa na kuwaomba sana Waislamu madrasa zote zilizopo na zile ambazo kwa siku ya leo hazikupata nafasi ya kuwepo hapa, tuendelee kwa kila mmoja kufikiria namna ya kushirikiana vyema na mwenziwe, kuendelea kufikiria namna bora ya kuwasaidia wale ambao wako chini katika elimu hizi, ili nao waweze kunyanyuka, na wote kwa pamoja tuwe na sauti moja, tuwe na nguvu moja katika kuipigania dini yetu ya Kiislamu, ikizingatia kwamba kwa sasa hivi lazima tuseme ukweli, dini yetu imekuwa inakabiliwa na changamoto nyingi, mashetani na maibilisi wamekuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo inahitaji tuwe na uimara wa nafsi, lakini tuwe na utayari pia.
Katika kuhakikisha tunashinda vita vyote, na mwisho wa siku kama tulivyoipokea kutoka kwa waliotukabidhi, waliotangulia, Mungu awarehemu, na sisi tunawarithisha watoto wetu, wajukuu zetu, dini hii ikiwa salama salimini, ili vizazi na vizazi viendelee kunufaika na dini yetu ya Kiislamu, lakini waendelee kuwa jamii bora zenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, lakini na kumtaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningepata nafasi kubwa ningeyazungumza mengi, lakini pengine pia ningekuwa sehemu ya mawaidha kwa siku ya leo, kwa sababu aliyepangwa kutoa mawaidha nimeangalia katika ratiba naona katoweka. Sasa nikasema kwa vile muda upo, labda pengine ningechukua nafasi hiyo pia, lakini kwa sasa hivi muda umeenda, na kawaida ya makusanyiko haya sisi viongozi tuna experience kubwa. Watu sasa hivi akili zao zipo kwenye ile awamu ya pili. Hapa sasa hivi hawataki tena hata kusikiliza, wanataka wajue nani anaanza, nani anamaliza. Kwa hiyo nami sitaki nichukue nafasi kubwa hii kuwachosha, ili tuingie katika ile awamu nyingine ambayo sisi kidogo tutachepuka tukapumzike, tuwaache vijana wenye nguvu, najua watafika alfajiri hapo. Sasa nichukue nafasi fupi sana ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu nimealikwa nikiwa mgeni katika madrasa hii, na kama mmesikia vizuri, mwanafunzi wetu aliyekuja mbele wakati anatoa risala yake alieleza mafanikio yaliyopatikana kwenye hii madrasa, lakini akaeleza namna ya madrasa hii inavyotakiwa iende, lakini mwisho akatueleza changamoto ambazo zipo, akiamini kwamba viongozi walioalikwa wanaweza kuwa sababu ya utatuzi wa changamoto hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uwezo wao. Na mwisho wa siku basi wote tuwe katika nafasi moja na tuwe tunaishi bila ya changamoto ama zile changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu peke yake. Kwa hiyo niseme moja, nimefurahi kwamba nimekuwa kiongozi ambaye naelezwa changamoto zinazowakabili wananchi wangu, lakini Waislamu walioko katika jimbo langu na wengine ambao wako nje ya majimbo yetu, kwa sababu naamini madrasa hizi hazisomeshwi watoto wa Mpendae peke yake. Kuna kusanyiko la watoto kutoka maeneo tofauti tofauti, na sisi wengine tunaposaidia ama tunapotoa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, hatuangalii kwa ajili ya watu walio karibu yetu. Tunapopata nafasi kutoa hata kwa wale ambao wako mbali. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa ufupi sana, mwalimu mkuu na uongozi wa madrasa hii, risala nimesikia vizuri na changamoto zimeniingia kweli kweli. Ninachowapongeza kwamba mmekamilisha ujenzi na mko kihalali katika eneo hili, maanake kwamba mmepata zile taratibu za kutambuliwa kihalali kama madrasa ya dini ambayo inaendesha shughuli zake katika eneo la Mpendae. Haya mengine mimi nasema si maombi. Sisi tulipoomba nafasi za kuchaguliwa tumekubali kwa sababu tunaamini jamii tunayoiongoza ina changamoto, na Mwenyezi Mungu alipotujalia nafasi hizi ametupa nafasi ya kuweza kuwasaidia wenzetu kutatua changamoto ili watu wote twende tukiwa tuko salama. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hizi zilizoelezwa hapa na zile ambazo katibu aliniona kwa nafasi yake, kwa sababu risala ziko mbili hizi. Hapa mmeisikia moja, lakini iko risala nyingine ilikuja kimya kimya. Kwa hiyo nataka nianze kwa kusema hii iliyokuja kimya kimya basi nitaitatua na mimi kimya kimya hapa hapa nilipo, lakini hii ambayo imesomwa hadharani, na mimi natoa kauli hadharani kwa niaba ya viongozi wenzangu, haya yote yaliyoelezwa tutayafanikisha ndani ya muda mfupi biidhnillahi taala. Kubwa zaidi ninaloomba, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhimizana yaliyo mema, tuendelee kuwalea watoto wetu katika malezi ambayo vitabu vyetu vya dini vinatuongoza. Mimi naamini dini yetu imekamilika.
Na imeanza kutoa mafundisho kutoka mtoto anazaliwa mpaka siku ya mwisho kiumbe kinafukiwa. Kwa hiyo hatuna namna ya kuenda nje ya mstari ambao tumechorewa. Tukawalee watoto wetu katika maadili ambayo dini yetu inataka, ili jamii na jamii huko mbele ziweze kuwa zinaendelea kuona umuhimu wa wao kuwa Waislamu, lakini wao kuwa wanadamu, na mwisho wa siku kumtambua aliyewaumba na kuendelea kumtukuza kiongozi wetu ambaye tumepewa kama zawadi. Wenzetu walitamani hizo umma zilizopita ziwe na Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu akasema hawa ndio wanaostahili kuwa na kiongozi huyu. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kuacha kumkumbatia, kumtaja kila wakati na kila tunapopata nafasi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa jamii ambayo yeye mwenyewe ameiridhia, lakini atakapokuwa ameikubali na kuipa kheri na baraka zake insha Allah taala. Mwisho kabisa, naomba niwaombe sana, nawaomba nyote kwa pamoja. Dini yetu inatuhimiza swala la amani, dini yetu hii ya Kiislamu. Tuendelee kuhubiri amani katika madrasa zetu, katika masjidi zetu, katika jamii zetu na katika kila mikusanyiko. Viongozi wetu wa nchi hii akiwemo rais wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amekuwa ni muumini mkubwa wa amani katika nchi yetu. Wote tumekuwa tukimshuhudia katika sala za Ijumaa katika misikiti tofauti tofauti, amekuwa akihimiza swala la amani, mshikamano na mashirikiano. Kwa hiyo na nyinyi niwaombe, maana nasi tunapopata nafasi kama hizi kama viongozi lazima tutumie jukwaa hili kusema swala la amani halina dini, halina chama cha siasa, halina rangi ya mtu, kwa sababu ni faida kwa kila kiumbe ambacho kipo katika dunia. Kwa hiyo niwaombeni sana, swala la amani liwe ni kipaumbele kwa kila hatua ambayo tunanyanyua. Kuna wenzetu sasa hivi yapo mataifa ambayo hayawezi hata kukamata mashafu, kwa sababu mtu anafikiria akigeuka bomu, akienda mbele risasi, akirudi nyuma njaa. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na kisiwa chenye amani ambacho tunaweza asubuhi mpaka alfajiri ya siku ya pili kukaa na tukamtaja Mwenyezi Mungu, tukamtaja mtume wake bila hata kurushwa changarawe. Kwa hiyo tuendelee kuitumia amani hii tulionayo kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri, lakini tunaendeleza mambo yote ya khairati kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya kesho yetu pia. Baada ya kuyasema hayo, na kama nilivyotangulia kusema, watu wanasubiri awamu ya pili, niendelee kuwashukuru. Mungu aendelee kuwajaza kheri na baraka zake, ili tuendelee kumtaja yeye na mtume wake kila dakika, kila saa na kila sekunde. Baada ya kusema hayo mengi yaliyotosha, naomba sana nisamehe, lakini niwatakie usiku ulio mwema, nami ikiwapendeza mniruhusu baada ya kusomwa kwa dua ili nikapumzike, nanyi niwape nafasi ya kuendelea kwa ile awamu ambayo mimi nimesema kidogo sikuiweza, lakini kuna vijana wangu watakuwepo hapa na watakuwa wananipa taarifa kwamba nani kashinda na nani kashindwa, lakini mwisho wa siku wote ni washindi, kwa sababu tumekusanyika hapa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Asante sana kwa kunisikiliza.